Simba imeamua kupiga kwenye mshono baada ya kumtangaza kiungo Yusuph Kagoma kuwa mgeni rasmi katika mchezo wa marudiano ya Kombe la Shirikisho Afrika dhidi ya Al Ahli Tripoli ya Libya. Kagoma amekuwa gumzo baada ya Yanga kudai kuwa ni mchezaji wao halali na kupeleka pingamizi kwenye Kamati ya Sheria na Hadhi za Wachezaji ya Shirikisho la Soka nchini TFF kuwa nyota huyo amemsajili kwa kufanya makubaliano na timu yake ya zamani ya Fountain Gate. Simba tayari imerejea nchini ikitokea Libya na kuingia kambini kwa ajili ya mchezo wa marudiano dhidi ya Al Ahli Tripoli Jumapili Septemba 22 katika Uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Wa Idara ya Habari na Mawasiliano ya Simba Ahmed Ally amesema ikiwa ni desturi ya klabu hiyo kuwapa ugeni rasmi wachezaji au benchi la ufundi katika michezo ya kimataifa wanapocheza nyumbani. Na nukuu maneno yake, "Mechi yetu hii ya Jumapili mgeni wetu rasmi atakuwa Kagoma, mchezaji wetu na ameonyesha kiwango kizuri mchezo wa kwanza uliopigwa nchini Libya. Kulingana na ubora huu alionyesha tunalazimika kumpa heshima hiyo," amesema Ahmed Ally.